Yeremia 9 mstari wa 23 sipokosea. Hebu tukasome pale. Bwana Mungu asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi moja, ananifahamu mimi moja, na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mtu asijisifu, maana mwanadamu ana kamentality ya kujisifu na kujitutumua kama amefanya, ajue kwamba akili ni ya Mungu, nguvu zote hata ya kuzaa ni Mungu, ya kusema ni Mungu. Anasema mtu asijisifu ya kwamba ni tajiri. Mungu anasema kwamba dunia nzima ni mali yangu na vyote vinavyoijaza dunia ni vyangu vyote. Huna la kujisifia. Pumzi yako ni ya Mungu, mwili wako huo ambao ni udongo na wa kwangu ni mavumbi ni wa Mungu. Anasema mtu asijisifu kwa sababu hiyo. Mungu anatuonya, Mungu anakuonya, maana mtu mwenye kujisifu ni mtu mwenye kiburi. Mtu mnyenyekevu anasema kwamba ni Bwana tu, ni Bwana, kama si Bwana, kama si Bwana. Nimeamka, kama si Bwana nisingeamka. Ninavyo ni Mungu wangu, ni Bwana amenipa. Mtu mnyenyekevu anasema mtu asijisifu, maana tabia sana ya kujisifu. Ukitoa ndio wote wanajua, mtaa mzima. Ukimsaidia mtu nguo ndio kabisa wanajua wote, umejipa thawabu. Usitazamie kulipwa kitu na Mungu, umejipa thawabu mwenyewe. Anatuelekeza kwamba mtu ajisifu hivi maeneo mawili tu, kwamba ananifahamu mimi, ananifahamu mimi. Kuna kufahamu na kuna kumjua Mungu. Kumfahamu Mungu ni through history of your life. Mwenyewe alishanifanyia hiki, ameniponya magonjwa, kama si Mungu hivi na hivi hivi na hivi na hivi, ndio kumfahamu Mungu. Alimfanyia Ayubu hivi, akamfanyia Ibrahimu hivi, Daudi hivi, nani hivi. Unamfahamu Mungu through history. Alishatenda miujiza, ni kumfahamu Mungu. Sifa ya pili, ajisifu ya kwamba ananijua. Kumjua Mungu, yapi anapenda, yapi hapendi, ndio ni nani? Ndio lugha ya Biblia hiyo. Mtajisifu kwa maeneo mawili, kwamba ananifahamu mingi, kwamba nina uwezo, nina mamlaka, nina nguvu na miujiza yako personally na aliyofanya kwa watu na miujiza uliyoona kwa watu. Hiyo ni kumfahamu Mungu alivyo na uwezo wake na nguvu zake. Kumjua Mungu ni yapi hapendi na yapi anataka. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba is to make God happy, how God's will or what is God's will, what is God's will.
God's will is to make God happy, ni kumfanya Mungu afurahi, akufurahie kwamba unamfahamu na unamjua. Siwezi kunywa pombe, siwezi kwenda disco, maana nitamkasirisha Yesu. Siwezi kuzini, siwezi kufanya uasherati, Mungu hapendi. Siwezi kumdharau mtu, siwezi kuacha kutoa, Mungu atachukia, maana hizi mali ni za kwake. Ndio maana sio kwamba tajiri asijivune, wao utajiri ni wa kwake. Ajisifu maeneo mawili: ananifahamu, ananijua. Na ndio maana Mungu huwa anatuhudumia kwa jinsi unavyomjua. Moja, to know him. Namba mbili, kwa jinsi unavyotenda na kwa jinsi ulivyo. God, he will use you the way you know him, you do for him, and the way you are, not otherwise. Kwa ndio kumjua Bwana, mjue Bwana. Mambo yote usijisifu, yani ya kwake tu, pumzi ni ya kwake, najisifu kitu gani? Jue Mungu, hiyo ndio sifa anayoitaka yeye. Mungu akubariki. Jina langu ni Rev. Lawrence Mapunda. Unaweza ukaenda kwenye YouTube yetu. Simu yangu ni 0754664398. Rev. Lawrence Mapunda, nenda YouTube 664398. Mungu akubariki.